Kwa nini hakunanga ndoa perfect? Kwa nini hakuna tu ndoa mzuri tu?
Mama Angel, na hizi maswali zako shughuli. Sasa ndoa perfect, mimi nitajuaje hakuna ndoa perfect?
Gavana, unajua. Saizi tuko married like 10 years, unajua, na watoto watatu lazima ukuwe unajua. Hakuna tu ndoa yenye iko poa. Ukipata bibi ni mzuri, bwana ni malaya. Bwana ndo huyo ana cheat, anasumbua bibi, anafanya nini? Ukipata bibi naye ni mbaya, bwana ni mzuri. Kwa nini hizo vitu haziendanangi? Ule bwana tu mzuri mpole, hajawahi pata bibi mzuri. Anapatanga bibi mdomo maneno nyingi hivi para para para. Na huyo bwana anakuanga mzuri sana. Lakini sasa ule bwana mbaya zaidi anapata bibi mzuri sana. Kwa nini, gavana?
Okay. Umeisikia tu mimi nimetoka hapa nimetembea kwa nyumba za watu nikiuliza kwa nini hii ndoa inakuwa hivi. Mimi si expert wa marriage.
Kwa hivyo mimi ndo natembeanga. Mimi ndo natembeanga kwa ndoa za watu nikijua venye zinaendelea, gavana. Inafaa kuwe na akili.
Sasa unaniuliza hii swali, unaniuliza kama kwa nini hakuna ndoa iko perfect. Hakuna ndoa inaweza kuwa perfect. Unajua tu vizuri.
Na kwa nini kama bwana ana cheat bibi ni mzuri, kwa nini, gavana? Niambie.
Sasa mama yangu nitakujibu aje swali?
Mimi nataka unijibu tuongee na wewe saa hizi juu sasa mimi ninachoka. Mama Ashley venye bwanake ana cheat hiyo kitu na nyuma juu mimi ni mwanamke.
Kwani wewe unatembea na baba Ashley?
Si mimi natembeanga na baba Ashley.
Na mbona inakuuma?
But mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke, gavana, na nimezaa watoto. Najua hiyo uchungu. Unasikia?